Zangu, nchi nyingi zimeanza kuvaa barakoa. Ninyi ni mashahidi katika vyombo vya habari. Nchi hizo ndizo zinaongoza kwa watu wengi kufa.
Uhali gani ndugu yangu popote pale ulipo, kwa majina naitwa Simon Mzwanda kutokea hapa TanAfrica TV nikikungurumishia makala haya. Pichani moja kwa moja tunakuletea zile statistic ama idadi ya vifo ambavyo vimetokana na swala hili la corona nchini Uingereza mpaka sasa kuanzia ile Februari 17. Idadi inaonekana mpaka sasa watu 121,000 tayari wamekufa kama ambavyo unaona hapo pichani, pamoja kwamba wako na barakoa, wako na lockdown, lakini pia wanafata sheria zote za kujikinga. Ama sasa tuangazie nchini Italy ambapo mpaka wiki inayoishia tarehe 21 mwezi wa pili mwaka 2021 ambapo unaona walioambukizwa namba yake ni hii hapa kwenye eneo ambalo limeandikwa cases, na ambao wamepona namba yake ni hii hapa, lakini ambao pia wamefariki kutokana na ugonjwa wa corona nchini Italy wanafikia 95,718. Hiyo ndio hali halisi ilivyo kutokana na takwimu zinazoonekana kwenye mtandao wako wa Google, ambapo tumeamua kuwaletea Watanzania mzioni. Na tukielekea katika taifa la Tanzania, waliopata ugonjwa nchini Tanzania walikuwa ni 509, lakini waliopona ni 183, na mpaka sasa waliokwisha kufariki dunia ni watu 21 kutokana na maradhi haya ya COVID ama uviko 19. Ama baada ya kuangazia na kuona taarifa zinazoonyeshwa watu walioambukizwa na vifo kulinganisha taifa la Tanzania na mataifa mengine dhidi ya ugonjwa wa uviko 19, na hatimaye sasa tuangazie taarifa iliyotolewa na Shirika la Afya Duniani dhidi ya Tanzania wakitaka iendelee kutoa namba za watu waliokufa kwa ugonjwa wa uviko, jambo ambalo kwa mtu mwenye akili timamu haliwezi kuingia akilini kwa sababu zifuatazo. Katika kumbukumbu za TanAfrica zinaonyesha kwamba mwaka 2014 Shirika la Afya Duniani lilishiriki kuwahadaa wa Kenya na kupeleka chanjo waliokuwa wakiisema ni ya kutibu ama kupambana na madhara ya tetanus. Chanjo hiyo baadaye ilipokuja kuchunguzwa ilionekana ina kinasaba cha kuzuia watoto wa kike kuanzia umri wa miaka 14 kutokuweza kupata ujauzito. Lakini tofauti na taifa la Kenya, hebu tuangazie taifa la India. Shirika la Afya Duniani nchini India liliwapelekea chanjo watoto takriban 23,000 nchini India, na baada ya kupokea chanjo hiyo watoto hao, watoto 1,200 walipooza na watoto takriban 7 walifariki dunia. Na badala yake, baada ya Shirika la Afya Duniani kuwajibika, waliondoka kimya kimya na wakijipofusha masikio na macho ili wasiweze kusikia wala kuyaona yaliyotokea kwa raia wa Kihindi ambao ni maskini. Lakini sio mataifa ya India na Kenya peke yake. Taifa la Nicaragua, lakini pia eneo la Filipino nako pia walipatwa na matatizo haya, na hawa hawa WHO ama Shirika la Afya Duniani wakishindwa kuwajibika. Hatujawahi kuona matatizo ya namna hii yafanyike katika mataifa makubwa yanayowapa fedha kama Marekani, kama vile Uchina ama kama vile Uingereza. Matokeo yake wamekuwa wahanga wakubwa mataifa ambayo yanaonekana ni ya dunia ya tatu. Shirika la afya hili hili pamoja na watu waliotengeneza virusi vya ukimwi na kuvileta katika bara la Afrika kukiri na kutoka mbele ya vyombo vya habari, Shirika la afya hili lilishindwa kuwashughulikia. Shirika la afya hili hili lilishindwa kuwashughulikia madaktari wa Ufaransa waliokwenda kuwapatia chanjo raia kutoka katika bara la Afrika, ambapo baadaye walirudi katika kituo kimoja cha Ufaransa na kuweza kuelezea kile kilichotokea, huku wakiacha madhara makubwa kwa Waafrika wale. Lakini la mwisho la kustaajabisha na kushangaza sana, shirika la afya hili hili linawafahamu waliotengeneza na kuratibu ugonjwa wa uviko 19. Mbona wasiwachukulia hatua kama kweli wanajali? Ama kwa hakika Watanzania tumekuwa ni mfano wa kuigwa.
Dunia inatutazama sisi kwa jicho la karibu sana. Idadi ya watalii inazidi kuongezeka pamoja na kuendelea kuchafuliwa katika vyombo vikubwa vya habari. Lakini pia ieleweke na ifahamike, Shirika la Afya Duniani ni shirika ya mataifa makubwa, linafanya kazi kwa maslahi yao na wala si kwa maslahi ya Mtanzania, Mkenya ama Mganda ama mtu yoyote kutoka katika bara la Afrika. Msimamo unaochukuliwa na kufuatwa na taifa la Tanzania ni msimamo thabiti, ni msimamo ambao wenye lengo la kutetea kile ambacho wengi hawakioni kwa sasa, ila ni jambo kubwa lililoandaliwa na limeandaliwa kwa mpango maalum, na ni Tanzania peke yake inaonekana ndiyo nchi ambayo haitaki kusujudu katika miguu ya wasiokuwa na hofu ya Mungu. Lakini mwisho tuendelee kumtanguliza Mungu mbele na kuchukua tahadhari. Mimi ni Simon Mzwanda. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki TanAfrica TV.